Imefika jana na leo operation imefanyika. Tumefanya operation ya kurejesha wanyama ndani ya hifadhi, na wananchi kwa kweli wamepata matumaini kwamba serikali yao inawajali. Wilaya ya Same kwa jiografia yake tatizo la tembo ni kubwa, na tembo wanaonekana wanaongezeka, lakini ukweli ni kwamba hawa wenzetu wataalamu wetu wa hifadhi wamejitahidi sana kudhibiti masuala ya ujangili. Lakini hata hii wilaya ya Same na maeneo mengine wananchi wanauelewa mkubwa sana kuhusiana na umuhimu wa hifadhi na wanyama. Kwa hiyo ujangili sio mkubwa sana. Kwa kweli tunamshukuru sana waziri mwenye dhamana kwa kutoa ahadi na ikatekelezeka kwa wakati. Wananchi wamefurahi sana, na mimi kama kiongozi wa wilaya hii namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa kwa hatua kubwa ambayo ameichukua, imeleta matumaini kwa wananchi, na tunaomba haya mazoezi yawe yanafanyika mara kwa mara, kwa sababu kwa mujibu wa wataalamu wetu wanasema kwamba hawa wanyama watakaa muda fulani hawatatokea baada ya hii operation, kutokana na hizi sauti na hii shuruba ambayo wameipata sasa. Sasa wakiwa wanafanya hivi mara kwa mara, nadhani hawa tembo wataacha kusumbua wananchi, wananchi wataishi kwa amani katika wilaya hii.
Lengo kubwa ni moja, kuondoa adha kwa wananchi inayoletwa na wanyama hususan tembo, kwa maana ya uharibifu wa mazao na mambo mengine mbalimbali ambayo yanaweza kusababishwa na tembo. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba ufuatiliaji, ufukuzaji na mienendo mizima ya tembo inabainika ili kuboresha ulinzi wa wanyama hawa, lakini vile vile na kuwafukuza pale ambapo wanatoka maeneo ya wananchi.
Umuhimu wa hivi visukuma mawimbi vinasaidia kupata taarifa halisi kwa yale makundi ambayo yamekuwa yakitumia sana huku nje, hususan yale makundi ambayo wananchi wanayafahamu, wenzetu wanaowafuatilia tembo kila siku wanayafahamu, na taarifa hizi zinasaidia mno askari wetu kwenda kwenye maeneo na kufukuza tembo kwa kutumia helikopta. Tumeweza kufanikiwa kusukuma yale makundi ambayo wananchi na wenzetu wa TAWA, TFS pamoja na TANAPA walikuwa wanayafuatilia, na tumeweza kufanya kazi ambayo hususan tunaweza tukasema kwa muda tuliotumia, uzuri wa helikopta inasaidia kupunguza ule muda ambao magari yangeweza kuingia lakini hayawezi kupita, na nyinyi wenyewe mmeshuhudia